Kumetokea matukio juzi jana ya baadhi ya watu kupotea. Alipotea, alitekwa Tito Magoti, baadaye polisi wakasema wanamshikilia yeye na wengine watatu, na kuna mwana Twitter mwingine anaitwa Theodore Giani, naye hajulikani alipo. Mpaka katika hatua ninavyozungumza na nyinyi muda huu, jeshi la polisi pamoja na kuwa limesema linamshikilia Tito Magoti na wenzake watatu, halijasema anashikiliwa kwenye kituo kipi cha polisi. Hawajataja majina ya hao watatu wanaoshikiliwa nao ni wakina nani, na wala hawajasema, wanasema tu wanashikiliwa kwa makosa ya jinai, lakini hawasemi wanashikiliwa kwa makosa gani ya jinai. Nitoe mwito kwa mkuu wa jeshi la polisi, kwa sababu inaonyesha kamanda Mambosasa anakwepa kusema ukweli. IGP aseme ukweli kuhusu watu hawa wanaowashikilia. Waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola ajitokeze aseme ukweli kuhusu Tito Magoti na wenzake watatu na hawa wengine ambao wamepotea hawajulikani wako wapi, waeleze wamewaweka kwenye kituo gani cha polisi, wamewashikilia kwa makosa gani, na kwa kuwa zimeshapita zaidi ya saa 24 toka wakamate, in fact sasa hivi zimeweza zikawa zaidi ya saa 48, kama wana mashtaka ya msingi dhidi yao, tunatarajia kesho wawapeleke mahakamani kama sheria zinavyohitaji. Kama hawana mashtaka ya msingi, basi wawaachie mara moja. Wawaachie mara moja. Kwa hiyo, Mheshimiwa wanahabari, niliona na hii nalo nitumie fursa hii kuitolea kauli ya chama tu.